Hello rafiki, karibu part 1 ama sehemu ya kwanza ya episode moja bora kabisa ambayo haijawahi kutokea. Karibu darasani tunapojifunza, naamini Mungu atazungumza na wewe kwa namna ya tofauti kabisa. Kuwa na mahali pa kunoti ili usipitwe na maarifa haya. Mungu amekubariki. Karibu tujifunze. Amen.
Yeah. Somebody pray for us, then we start.
Okay, shall we pray?
Yes.
We give you all the praises, glory, and honor, O Lord, for the wonderful moment that you have given us.
Yes.
We pray and believe that, Lord, you're with us and you're going to do something within us through your teaching. In the name of Jesus Christ, tufundishe, tu tayari kusikia. We are ready to hear from you. We are ready to learn from you. In the name of Jesus Christ, kusiwe na confusion ya aina yoyote. Yule anayesikiliza, yule anayetazama, akasikie sawasawa na vile ambavyo Bwana anatamani aelewe kwa utukufu wa jina lako. Tunaomba haya tukiamini kwamba wewe ni Mungu unayesikia na kufanya, na ameshatendeka kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Wow. Leo ni siku yetu ya ngapi kwenye darasa? Our 11th or 12th day. Siku ya 11. Yeah. In the series of salvation is 10th, eh? 11th. Kwa ni 12 kwa maana ya day. Okay, tuwa na introduction day ambao hatukuanza salvation. Lakini leo tunaendelea na introduction of salvation ikiwa ni siku ya 11, 11th day. Yeah, wiki iliyopita we had a very wonderful discussion on righteousness, kuhesabiwa haki, justification. Justification na righteousness ni kitu kimoja basically, kucheka kwenye root word ya Kigiriki. Kwa sababu mzizi ni neno lile lile moja. To be justified ni dikaio, ambayo righteousness ni dikaiosune. Kwa hiyo zote zina dikaio ndani. Yes, lakini tulijifunza mambo kadhaa kwamba tunahesabiwa haki kwa imani, then tukaanza kuangalia maneno ambayo Paul alikuwa anayatumia kufundisha kwamba haki inapatikana kwa imani. In fact, neno imani hapa tunajikumbusha mara zote, tunaposema imani tunamaanisha nini? Nasema kuna imani mbalimbali sana duniani. We are not talking about that. Imani in that context tunaamini katika kazi ambayo Mungu amefanya katika Kristo. Basically tunaamini katika kufa na kufufuka kwake, his death and resurrection, ambapo zote mbili zinatufundisha mambo mawili. Tunaona uaminifu wa Mungu katika kumwokoa mwanadamu. He was willing to give the best. John 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. That's how long God went to save us. Hapo ndo tunapima uaminifu wake. Sawa, eh? Lakini cha pili tunaangalia uwezo. Na nimekuwa nifanya mifano kadhaa kuzungumzia mtu mwenye willing ku serve au ku help na ability. Lakini resurrection ndio namna ambayo tunafundishwa kwamba Mungu anaweza kudeal na kile ambacho kinatusumbua. Specifically context na matokeo yake ambayo nini? Mauti. Sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Huwa anasema mshahara wa dhambi sio kilio. Ukimaliza kulia mwamini Bwana Yesu ili adeal na kile ambacho kitakiwa kiwe dealt on you. Yes, kwa soma Warumi 4:25 anasema, Warumi 4, Roman 4:25 anasema Kristo alitolewa, kwa maana alitolewa kwa sababu ya maovu yetu au makosa yetu na kufufuliwa ili tupate kuhesabiwa haki. He was offered for our offenses and was raised for our justification. Kwa hiyo justification au kuhesabiwa haki ni matokeo ya ufufuo wake. Kwa kuhesabu haki maana yake unaposema namuhesabia mtu haki, hicho ni Kiswahili tu cha kimahakama zaidi. Ni kusema ni innocent, tuseme Kiingereza innocent, ambayo ni asiye na hatia au kutokuwa na hatia. Sasa Sio kutokuwa na hatia kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Nasikiaga sana Kisutu kwenye news, sijui ndo wapelekwaga wakubwa sana kule. Sio kutokuwa na hatia au makosa kwenye mahakama hiyo. We are talking about the relationship between a person with God. Kwa hiyo kutokuwa na hatia mbele za Mungu ni matokeo ya hiyo imani. Sasa tulisema haiwezi tu Mungu akawa anakuhesabia kwamba huna hatia wakati kuna jambo linalokufanya ambalo kuna you have charges upon you. Lugha ya kimahakama sio charge ya kuchaja betri. You have kuna charges ambazo ziko zimewekwa juu yako. Kuna makosa ambayo yamefanyika au kuna hatia ambayo kweli utakiwa kuhesabiwa kwamba una hatia na utakiwa kupata consequences, penalty of the because there is guilt. Sasa badala ya Mungu kuoverlook makosa yetu, actually kwamba tumekuwa tumehesabiwa haki au hatuna hatia mbele za Mungu, sio kwamba Mungu amepotezea makosa yetu au dhambi. Actually ni kwa sababu zimekuwa dealt upon another person, which is Jesus Christ. Ni kwamba dhambi zimeshughulikiwa juu ya Yesu Kristo. Kwa leo wewe unakuwa unaitwa mwenye haki au asiye na hatia mbele za Mungu. Sawa? Sio kwa sababu Mungu ameona alafu akaamua kubypass. Na tulisoma kitu kimoja ambao nakumbuka, na I just have to remind this very quick. Tulisema we read a certain quote, ilikuwa ya Kiingereza, Kiswahili chake si kama nakumbuka. We said God does not condone sin. Unajua condone maana yake nini? Eh? Condone ni nini? Eh? Kupotezea, eh? Kufanya vile, yani potezea. Potezea. Wewe ni mwenye haki, potezea. Mimi ndo nimekuhesabia haki. Wow, how? Sawa, eh? Kwa sababu God is a righteous judge. Si ndio? Eh? Si ndio? Kwa hiyo hapotezei kitu ambacho kipo. Unaona? Kwa Mungu mwenyewe anajua reality. Sema, lakini twende kiuhalisia. Huyu anastahili hukumu. Sasa, bwana mwache ni mwanangu. Achana naye bwana, mimi namfanyia tu manuva mlango wa nyuma. Mungu apokee rushwa. Kwa baada ya Mungu kupokea rushwa ya dhambi zako, alihakikisha penalty imekuwa paid. Sasa baada ya wewe kulipa penalty, alilipa mwingine. Anasema God doesn't condone sin. Sio hivyo tu, he doesn't compromise his standards. Mungu halegezi viwango. Ndio maana naambiaga watu, ukitaka msamaha wa dhambi, machozi hayatoi, hayawezi kukaza, hayawezi kukaza mpaka alivyosema, kwa kilo 2 ya machozi uliolia, dhambi zako zimeondolewa. No. The standards are so high that it required the best payment. Sawa, eh? Sawa. He doesn't compromise his standards. Alafu kingine ni kwamba he doesn't ignore rebellion. He doesn't ignore rebellion. Sio hiyo tu, he doesn't relax his demands. Kwamba we pita tu. We pita tu. Najua ulitakiwa ufike 100, lakini kwa sababu umejitahidi kutenda haki 98%, what if nikiachia 2 tu, eh? Sasa unaambiwa he doesn't relax his demand. Akasemaje? So rather than God dismissing sin, unaona, eh? He assumes responsibility. So responsibility was taken for the sin. Si ndio? Haiko tu kama imekaa hivi. Nasema, why, kwa nini una assurance ya kwamba umesamehewa dhambi? Responsibility imefanyika. He doesn't, anasema he assumed responsibility and incredibly sentences or punishment, punishes himself. So not you, himself in Christ. In Christ or in the Son. Sawa, eh? Then if punishment imetokea juu ya the incarnated, the Son of God, Jesus Christ, it means that punishment ilikuwa required for another person. Sawa, eh? Sawa. Lakini akachukua punishment. Kwa Mungu hakuwahi kupoteza nini? Dhambi. Kwa when you are talking about the legality we have That our sins are forgiven, we are not talking from the thin air. And then if I say I am righteous because of I am justified by faith, it means the part of works has been done by God himself in Christ. Sawa eh? Tuko sawa mpaka hapo eh? So asema God's holiness is therefore honored. Sawa eh? So if God is holy and he always dwells in the holy place, the holiest of holies, kwamba now you can confidently say, I am God's temple, the most holy God to stay in you. You must be the most holy place. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Now, before you become the most holy place, he did the cleansing himself. That's why the sacrifice of Jesus was given. So when I say, Paulo alipokuwa anawaambia Wakorinto pamoja na makorokoro yao ya kwamba hamjui ya kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, anawakumbusha various time speaking the same thing about indwelling. Kwenye Wakorinto wa kwanza 6:17, 1 Corinthians chapter 6:17, asemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye, one spirit with the Lord. Imagine telling a Jew with sin conscious that Jehovah, ambao hawawezi hata kumwandika vizuri, ukiandika mara moja huwezi kumaliza kwa so holy name. Then unasikia that Jehovah, so good, so perfect, is now in you. Sema, we, samahani sana. Najijua mimi na vimeo. Alafu anatokea mtu mmoja ambaye hata sio Myahudi anasema God is living right now in me. Anasema unakufuru. Unakufuru. Umeona eh? Kwa sababu it's so holy. Sawa? Sawa? Kukaa mahali pale. Lakini good news is Jesus did the perfection. Can God dwell in a person right now? Yes. What does it take? The perfection. What is the perfection? Christ did the perfection. Can a person become holy today? Yes. What is the context of his holiness? Christ made him holy. So a believer now becomes the temple of God. Actually, he becomes the holiest, the holy, The holy of the holiest. Ngoja nitumie Kiswahili. Unakuwa patakatifu pa patakatifu. P ziko nyingi sana. Mdomo unapata tabu. Unakuwa patakatifu pa patakatifu. Walikuwa wanasema mahali pa juu palipoinuka. You see? Yeah, kwa Yesu kifo na ufufuo wa Yesu Kristo umetu upgrade. Unaona eh? Unajua kuna simu ukitaka ku download new software nani ku update inakwambia hii haiwezi kucontain. Mpaka ubadilishe nini? Simu. Kwa sababu grade hii haiwezi kufanya ku update. It no longer receive updates. Ni 2005. Lakini what Jesus did ni kwamba he upgraded us. So we deserve not because we did something. Iko sawa eh? Now that's very important. Nilikuwa namalizia hapo. It doesn't relax the standards. And then God's holiness is therefore honored. Kwa utakatifu wa Mungu haukupotezewa. Si ndio eh? Ile standard ya Mungu ya utakatifu haijapotezewa. Hiyo ndo kazi ambayo Yesu amefanya. Kwa hiyo now a person can have assurance that the most holy God can come and have relationship with me. The way is already made. Anasemaje? Our sins punished. Not only that, but they were not punished upon you. Too good to be true. They were nearly too good to be true. That's actually good news. Our sins punished, and then we are redeemed. Na tutajifunza huko mbele what's redemption. So God does what we cannot do so that we can be what we dare not to dream. God does what we cannot do so that we can be what we dare not to dream. You see, be, eh? We become. Si ndio, eh? Alafu what is that? Perfect before God. Tuko sawa eh? So To say I am justified, you are not you are having the benefit of an activity of another, which is Christ. Nimehesabiwa haki, au sina hatia mbele zake, hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Condition ni kwamba they are in Christ Jesus. Tulisoma kwenye Warumi wa Korinto wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi. Unaona condition eh? Huyu mwingine hakuwa kabisa. Yeye asiyekuwa dhambi, asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi kwa ajili yetu, basically dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. So someone else is taking a position of not only sinner but a sin. Mtu mmoja akasema, will a believer go hell? Akasema, no, he won't go twice. So why? Because Jesus went through all the hell. Sasa, what if I find a believer in hell? They will be there with Jesus. Because he is indwelt by God. Sasa, now that's just a short note of a lot we can say. Lakini tunaona ya kwamba yeye asiyejua dhambi alifanyika kwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu, haki ya Mungu, right with God. Right. Si ndio? So kuna mtu mmoja aliplay nafasi ambayo sio ya kwake ili na wewe play nafasi ambayo sio ya kwako. So we can say a believer has no righteousness except of Jesus. Except that of Jesus. Si ndio? Alafu kingine ni kwamba Jesus had no sin except ours. Aje, mnaonaje? Alikufa kwa ajili ya dhambi zake. Did Jesus die for his sin? No. So okay. Kwa hiyo tunaangalia, kwa hiyo ni kwa kumwamini huyo Yesu. It's faith in Christ that brings a whole lot of impact. So he said faith is not a little thing, it's a powerful thing. It's a powerful thing. Sawa eh? Then tukaenda kwa James, Yakobo. Yakobo akatuambia baada ya kusema kwa hiyo mwanadamu anahesabiwa haki kwa imani, si kwa matendo yake. Yakobo akatupeleka nyuma kidogo. Yakobo 2:28 ambayo tulitembea vizuri wiki iliyopita. Tunaweza kufanya quick recap kwa ajili ya wageni na wanatazama kwa mara ya kwanza wajue tulipotoka. 2:22 asemaje? Mwaona ya kwamba mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake. Tukasema a man is justified by works. Kwa hiyo Paulo na maneno yake yote amepita wapi? So Paul say is by faith, not of works. Even Ephesians 2:8-9 inasema kabisa kinyume na tunachokisoma hapa. So we said in Bible interpretation, context is the king. You don't give omnibus definitions of the things you read in the Bible. You pay attention to the context. You read the whole thing. Kwa sababu neno moja linaweza kuwa na maana tofauti mahali tofauti. Even the word salvation, even the word righteousness. What are works here? Nakumbuka eh? Actually nilisema kuna maneno hata yakisemwa sehemu mbili tofauti kwenye sentensi hata utamkaji unabadilika. Imagine unaandika L I, hebu andika kwenye daftari lako, itakuwa ni example zako, itakuwa kwa wanafunzi wako. L I V E. Okay. Ikiwa pale kwenye television wakati rais anahutubia, how do you read that? Live. Si ndio eh? Okay. Ukiwa umekamatwa alafu anataka kuua, sema I want to live. Sema I want to live. The same spelling. Si ndio eh? Lakini imetamkwa tofauti. Same letters. Si ndio? We have a lot of examples like minute and minute. Wind and wind. Najua neno moja ile wind and wind. Hem, tajeni mifano mingine mnayojua? Barabara na barabara. Hata Kiswahili pia inayo. Haina mingi lakini nayo michache. Barabara na barabara. Kuna mengine yashanitoka. Umeona eh? So context will explain mwandishi anamaanisha nini hapa. Juzi niwaambia watu kuna neno nikisema hapa ni matusi, ila nikisema mbele ya mke wangu ni la kawaida kabisa. Neno lile lile. Sawa eh? Neno lile lile. Zamani nijifunza kwamba matusi sio matusi. Matusi ni neno lililosemwa au kitu kilichofanyika kwa mtu asiyepaswa kufanya kwa mtu mwingine. Linageuka matusi. Kwa matusi inaweza kuwa neno la kawaida kwako. Umeona eh? Hii mifano ya sasa unajua mifano ya matusi ni vigumu sana kutoa. Mpaka kwanza na ashakumsi matusi. Unakumbuka neno lolote lililo ovu lisitoke katika vinywa vyenu, bali yaliyojaa munyu yapate. Yeah, but you understand what I mean, si ndio eh? Yeah, that's what I mean. Yeah. So kwa hiyo lazima waangalie, mwaona kuwa mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake. Mwaona. Si kwa imani peke yake. Tukasema what is that? Then tukarudi kwa Paulo, sema Paulo tusaidie. What did you say? Tukaenda Warumi 3:21 hadi 24. Roman 3:21 to 24. Lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria. Sorry. Inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani. Umeona eh? Iliyo kwa njia ya imani katika Yesu Kristo kwa wote waaminio. Umeona? Kwa wote waaminio. Hii ni imani. Haki ya Mungu inapatikana kwa njia gani? Kwa imani, kwa wote waaminio. Alafu akasema maana hakuna tofauti. Nisema context ya kitabu cha Warumi ni kwa sababu alikuwa anaongea na Jews na Gentiles. Kwa hakuna tofauti, maana yake mtu awe chini ya sheria au asiye chini ya sheria kama Wayahudi tayari ni nini? Still akitaka kuhesabiwa haki ni kwa imani. Hakuna tofauti. Sawa. Ukisoma kwenye Warumi 1:16 anasemaje? Labda nieleze maana ya tofauti hapa. Kutofautisha nini? Ni watu aina mbili, Jews na non-Jews. Ukisoma kwenye Mwanzo tu hii ni chapter 3, chapter 1 16 anasemaje? Kwa maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu, kwa kila aaminie. Alafu na kwa Myunani pia, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Umeona? Kwa kila aaminie. Sawa? Kwa Wayahudi wanatakiwa kuamini na Wayunani pia wanatakiwa kuamini. Si ndio? Kwa condition ni nini? Salvation is by faith. Righteousness is by faith. I depend na sura, haiangalii sura ya mtu. Sasa nyie mlivyokaa hapa, nyie kwa matendo. Nyie mlikokaa hapa, nyie kwa imani. So it doesn't work like that. Sawa eh? Kwa hiyo ina make sense, a lot of sense ukishaelewa sasa. Umeona sasa hakuna tofauti hapa. Maana yake bring all groups together. There is no difference. Whether you are a Jew or you are a non-Jew. Sawa? Ndio maana nasemaga hivi, ogopa sana kama mtu akienda Marekani ana injili tofauti na akienda Umasaini. Akija kwa matajiri ana injili tofauti, akienda kwa maskini injili inabadilika. Umeona eh? Unajua hii hapa sio injili, kwa sababu injili inatakiwa ku cross cut, cross hiyo ina cross the borders. Status zote. Sawa eh? Mungu haangalii sura ya mtu. Sawa eh? Kwa that's very important. Alafu angalia 24, 20, 20, 23 mistari pendwa. Yaani Wakristo wengi wanajua 23a, 23 verse 23 hata kama wajui nyuma na mbele. Angalia, kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. We had that in our heads hata kama hatujui kwa Warumi ngapi. Kwa sababu tunapenda dhambi hata kama hatuiwezi. Nasikia wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Unaweka nukta. Mwandishi hakuweka nukta, ameweka maana yake inaendelea. Sasa angalia juu sasa, hakuna tofauti. Alafu akasema wote wamefanya tena dhambi. Maana yake nini? Wote ni nani?
Tulianza kwenye 1:16, semaje? Kwa Myahudi kwanza na Myunani pia. Jews and non-Jews, si ndio? Alafu tumesemaje hapa? Hakuna tofauti, no difference. Ni haki ipatikanayo kwa njia ya imani, maana hakuna tofauti kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. There is no difference. Nani difference between what and what? Jews and non-Jews, si ndio? Aha. Alafu akasema hivi, kwa sababu wote wote wakina nani? Wote ulimwenguni. Mwandishi hakuwa anawaza ulimwengu, though it can imply ulimwengu, lakini mwandishi hakuwa anawaza ulimwengu. Alikuwa anawaza nini? Wote wakina nani? Makundi mangapi? Mawili, the Jews and non-Jews. That's how to read with read context. Lakini sasa wote wametenda dhambi, haijalishi wewe ni mzee, wewe ni kijana. Mwandishi hakuwa anawaza mzee na kijana, hakuwa anawaza mama na baba, hakuwa anawaza sister Duna, brother Meni. Alikuwa anawaza nini? Jews and non-Jews. That's the context. Defense yake ilikuwa pale. He's bringing two groups together so that they will all receive justification by faith. Wote wahesabiwe haki kwa imani. Pamoja na kwamba Wayahudi wanajitahidi kwa matendo, lakini wakitaka kuhesabiwa haki kwa Mungu, imani. And we read it kwenye Warumi 10. Paulo anasema, ndugu zangu, nitakayo sana kwa ajili yao Israel ni kwamba waokolewe. Maana shuhudia kwamba wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Maana ikiwa hawaijui haki ya Mungu, si ndio? Na badala yake wanajitafutia haki yao wenyewe, hawajui ya kwamba haki inapatikana kwa imani. Anasema Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Hiyo ni Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kila aaminie. Anaongea in reference to what? Wayahudi. This is the same book, Romans. Anasema nachotaka Wayahudi washtuke ya kwamba ni kwa imani. Ina make sense, eh? Sasa umeelewa sasa anajaribu ku bring together those under the law and those without the law. Si ndio? Ndio maana ukisoma huku mwanzo amezungumzia walio katika sheria wamepotea pamoja na sheria, ambao hawana sheria wamepotea pasipo sheria. Kwa wote wanatakiwa kupatikana katika Kristo. Ina make sense, eh? Wote wanatakiwa kupatikana katika Kristo. So Christ is the center. It doesn't really matter who you are. Sawa? Kila mtu anahitaji msaada ule ule katika Kristo bila kujali anatokea wapi. Tuko sawa, eh? Kwa hiyo anasema kwa sababu wote wametenda. Sasa umeshaelewa wote, maana hakuna tofauti kati ya Myahudi na Myunani au Jews and non-Jews or Gentiles. Anasemaje? Wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Anasemaje? Wanahesabiwa haki bure. Kwa haki inapatikana namna gani? Bure. Kwa kitu, ngoja niwaulize Kiswahili ndugu zangu. Kitu kikiwa cha bure unalipa shilingi ngapi? Okay. Can you have something expensive and then, unajua neno bure sio cheap, maana kidogo hapa inabidi tufanye Kiswahili. Neno bure, yani kusikia watu bure wanawaza, kwa sababu ukisikia kitu Michael kuona mtu anauza, ukisikia tu bei ya nguo unachanganyikiwa, hiyo nguo sio size. Shilingi ngapi inauzwa? 200. Asema hiyo si ya kwangu. I know my level. Tuko hapa, watu hapa, class ya hapa. Sinunui nguo ya 500. Alafu unakuta kumbe nguo kali. Sasa concept inayotusumbua wakati mwingine ni neno bure. Ukisema bure watu wanafikiri kama imelegea, sio nzuri, sio nzima, itakuwa na changamoto, si ndio, eh? Yaani ukisema hii nguo nataka nitoe bure, watu wanafikiri kama umevaa mpaka imepauka, kumbe umechukua kwa designer na tailor. Wote wamefanyia kazi yao. So jamani, bure haina maana ni mbovu. Si niongee lugha gani? Ngoja niseme free, tumia English. Free does not mean it is cheap. Eh?
Sasa hapa lugha gongana. Eh? It can be free and yet expensive. Iko sawa? Okay. Kwa hiyo wanahesabiwa haki bure. Andika hiyo. Nahesabiwa haki bure. Maana inawezekana ukasahau. Kuna kitenzi kisaulishi kinawindaga watu wa Mungu. Usahau. Andika hiyo. I'm justified freely. Don't worry about it. Write it. It's in your Bible. Unless kama una Biblia nyingine inasema I paid for my justification. So being free does not mean it's not well done. Haikufanyika vizuri. No. Jesus worked for it. So aliyeifanyia kazi ni mwingine. Na anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Angalia, wanahesabiwa haki bure kwa neema yake. So tunamzungumzia nani? Yule anayehesabu haki bure. Ni kwa sababu ya wingi wa neema yake, sio wingi wa wewe ulivyoweza.